Ni tiba. Umekunywa maji mengi, tafuna tu karanga nyingi.
Oga maji ya baridi sana. Hivi kweli? Natumia hata pamba za masikio.
We uliona wapi?
Na pia nakula mchicha sana wakati mwingine.
Huwa napenda kula matunda kama matikiti hivi. Ni tiba.
Semvua Msangi na Farida Mbilinyi na msikilizaji hapo kwenye kichwa.
Eh.
Siku nyingine kichwa kikikuuma, hii tiba hiyo uliofanya ni ya sahihi, unakunywa maji, inawezekana ni upungufu tu wa maji mwilini unasababisha kichwa kiume.
Mhm. Ndio.
Lakini wakati mwingine unachukua glasi moja hata nusu glasi tu ya maji ya vuguvugu, alafu chukua chumvi kidogo tu, labda robo kijiko cha chai kidogo, alafu koroga kwenye yale maji ya vuguvugu, kunywa, kichwa kinatulia hapo hapo.
Ya uvuguvugu.
Lakini pia kichwa kikikuuma, chemsha maji yawe ya moto kwa kiwango ambacho hakitakuunguza. Weka kwenye beseni au kwenye chombo chochote ambacho unaweza kuingiza miguu. Yale maji ya moto ambayo hayatakuunguza, ingiza miguu yako, acha ikae ndani ya yale maji ya moto. Kichwa kinakata, kinapona hapo hapo. Wengine wanaita Kenya, ile miguu kupasuka pasuka.
Ndio.
Sawa, unachukua ndimu moja, tafuta kubwa kubwa hivi, ikatekate vipande vidogo vidogo, alafu chukua kitunguu swaumu punje 5, nazo zichop, zikate vipande vidogo vidogo, alafu chukua sabuni ikwangue, upate unga unga ya kipande, alafu changanya vyote hivi, alafu weka jikoni.
Sabuni ile ile ya kipande ile.
Ukiweka jikoni, ile sabuni itayeyuka. Kwa hiyo utachemsha ile sabuni na zile punje 5 za kitunguu swaumu na ile ndimu moja ambayo umeikatakata. Baada ya kuchemka kidogo, viipue, acha ipoe, alafu visage vyote kwa pamoja. Toa, weka kwenye chombo, afu weka kwenye friji ikae kidogo. Baada ya hapo kuwa unapakaa tu katika miguu yako ambayo imepasuka pasuka, ambayo ina makenya, ina magaga.
Ndio.
Ndio.
Tezi dume tena, ya watu wengi wanalia sana tezi dume, na hasa wanaume ambao wana miaka 40 kwenda juu, hii inawatatiza sana.
Imekuwa shida.
Unachukua nyanya kubwa, unaikatakata vipande vidogo vidogo, alafu unachukua kitunguu saumu punje 3, unazo unazikatakata, alafu unavisaga hivi vyote kwa kutumia maji nusu lita. Alafu unakunywa asubuhi kabla ya kula chochote. Umeona ni vitu ambavyo viko nyumbani tu.
Mm.
Upungufu wa damu. Unachotakiwa kufanya, chukua glasi moja ya maji ya vuguvugu, alafu ongeza kijiko kimoja kikubwa cha unga wa mlonge. Unga wa mlonge.
Wa mlonge.
Yaani mlonge ni dawa, ni dawa afu ni dawa tena.
Na ni mboga nakukumbusha.
Wewe unasema unakulaga wewe. Ni mboga. Na huyu mpaka zile mbegu zake ni dawa, majani yake ni dawa, kwa hiyo ni dawa, huu mti ni dawa mno. Sasa
Na mtu yoyote ambaye akisikia mlonge anaujua shughuli yake.
kabisa mlonge kwa Kiingereza tunaita moringa, yani ni bonge moja ya dawa. Sasa ukishachukua hicho kijiko kimoja kikubwa cha unga wa mlonge, unakoroga katika ile glasi moja ya maji ya vuguvugu, alafu pia unakunywa asubuhi kabla ya kula chochote. Ni dawa ya wenye tatizo la upungufu wa damu.
Upungufu wa damu.